Zoezi zima la ugawaji wa mahindi likiwa likiendelea hapa katika ofisi hizi za Compassion. Hebu tuwasikilize baadhi ya wananchi waliopata msaada wa mahindi, kipi wanachozungumzia kutokana na hali zao za awali na sasa hivi baada ya kupata mahindi haya.
Na tukiangalia kwa jiografia ya kijiji chetu cha Mitundu, mwezi kama huu tunakuaga na uhaba wa chakula, lakini sasa tumekwenda kupata mahindi gunia moja moja. Ninaamini kabisa kupitia mahindi haya watoto watakula pamoja na sisi wazazi tutafurahi, na hata watoto wetu wataendelea na masomo. Na sio chakula tu, watoto wamekwenda kupewa madaftari, wameshonewa sare za shule, mabegi.
Ukizingatia hali ya msimu uliokwisha, palikuwa na ukame, kwa hiyo kuna hali ya upungufu wa chakula, na ndio maana shirika liliona kipaumbele cha sasa ni kutusaidia msaada wa chakula. Ndio maana naona mwitikio wa watu ni mkubwa, kwa sababu wengi tumekumbwa na janga la kuishiwa chakula majumbani.
Akiwagawia msaada huo uliotolewa na Compassion Tanzania kituo cha Anglikana Mitundu, diwani wa kata ya Mitundu Utukufu Gwimile anatoa angalizo kwa watakaouza chakula hicho cha msaada, huku mratibu wa Compassion kituo cha Anglikana Student Center Eustakia Arbogast anaeleza tani za msaada wa chakula walizotoa.
Siwafichi, unaweza kuchukulia poa gunia moja la mahindi unalolipewa leo, lakini kuna watu hata kibaba cha mahindi leo anakitafuta. Tunapitia nyakati ngumu, hasa sisi viongozi. Tunakutana na wananchi wengi, ana mazingira magumu asikwambie mtu, lakini utakuta mwingine leo anapokea gunia hili anaenda kulipiga bei apate hela. Ikiwa umesaidiwa chakula, hata Mungu wa mbinguni, kwa sababu msaada huu umetokana na shirika na kanisa, hata Mungu atakuona kwenye hilo.
Kwa hiyo kwa tukio letu siku ya leo, kila mshiriki atapata gunia moja lina kilo 120. Ni magunia 289 sawasawa na tani 34.68 upungufu wa chakula, kwani huduma hii imejikita katika kusaidia kaya zote ambazo ni maskini.
Na tunajifunza nini? Sio tu kwamba Compassion na kanisa wanafanya, hata sisi lazima tuwaone walio wengine wenye uhitaji, tufanyeje? Tuwasaidie. Bwana asifiwe sana.
Compassion Tanzania kupitia kituo cha huduma ya mtoto Anglikana Student Center pamoja na kutoa zaidi ya tani 34.6 za chakula cha mahindi kwa watoto wanaotoka katika kaya maskini, pia wametoa msaada wa sare na vifaa vya shule kwa watoto watokao katika familia hizo 289 kwa kipindi cha mwezi mmoja wa Januari mwaka 2026. Nikiripoti kutoka katika kijiji hichi cha Mitundu katika kata hii ya Mitundu, halmashauri ya Itigi, wilayani Manyoni, ni mimi Elisante Mkumbo wa ITV.